Mimi ni Askofu Peter Konki, askofu mkuu wa kanisa la Elim Pentecost Tanzania na mwenyekiti mstaafu wa CPCT, yaani Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania. Naomba ni waombe wagombea katika kipindi hiki cha kampeni, kipindi hiki kifupi cha kampeni, waendeshe sera zao, mikutano yao, wanadi sera zao kwa lugha ya staha. Niseme hii ni nchi yetu, ndugu zangu wa Tanzania, tutabaki kuwa Tanzania, aliye na cheo na asiye na cheo. Na kwa sababu hiyo ninaomba sana busara itumike, nadi sera yako vizuri, lakini usitukane, usishambulie, usilete adhabu na machukizo kwa kila mmoja. Na wale wenye nguvu ambao wanaona wana nguvu, mwingine anajiona ana nguvu, niwaombe wale ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, mimi niwaombe wasitumie nafasi walionayo kama watu wenye nguvu zaidi ya wengine. Wajali kuheshimiana. Siasa ni jambo la kushirikiana. Nchi yetu iko katika mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo naomba sana tujali hilo ya kwamba nchi yetu ni nchi ya mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo lazima tuheshimu sera ya kila mmoja. Ndugu zetu wale wa upinzani, wale wa chama tawala, waheshimiane, wanadi sera bila kutukanana, bila kulaumiana na bila kutumia fujo. Lakini jambo la pili ambalo mimi ninaomba wananchi pia wahudhurie kusikiliza, wahudhurie mikutano, wasikilize sera, lakini pia wajilinde na mihemko. Pale ambapo wanaona hawaridhiki, labda wanaona kama vile mahali fulani hawatafanikiwa, wasitumie nguvu ya ziada. Wao watulivu, lakini wahudhurie, wasikilize sera. Sera ile watakayopenda ni ipi, wawe na uhuru nayo. Lakini pia wajitokeze siku ya kupiga kura, kuchagua viongozi wanaowataka. Neno langu la tatu na la mwisho, Watanzania wajue kura ndio nguvu ya maamuzi. Usiuze kura. Nimekuwa nikisema mara kwa mara, unapouza kura umeuza maamuzi. Usilalamike kesho usiporidhika na yale ambayo unakuta kwenye uongozi, kwa sababu wewe huna kiongozi uliyemweka. Yule kiongozi aliyeko pale amewekwa na pesa, wewe umeuza kura. Kwa hiyo mimi nawasihi msiuze kura. Kura ni nguvu ya maamuzi. Mtu yeyote anayeuza kura anajidhalilisha. Miaka 5 unamweka mtu kwa shilingi 5,000. Imagine, fikiria tu, unapokea 20,000 miaka 5. Hebu chagua mtu ambaye umeridhika naye kisiasa, unaona anafaa, sio anatoka chama gani. Angalia nani anafaa kuwa kiongozi, mchague, atakusaidia. Maana ulimwamini, na hata ukimlaumu kesho una haki ya kumlaumu. Mimi si nimekuchagua, mimi nimekuamini, umebadilikaje? Lakini una nguvu kwa sababu alikupa hela, anasema kura mimi nilinunua. Kwa hiyo nawasihi sana Watanzania, msiuze kura. Heshimuni sana nguvu ya kura. Kura ni nguvu ya maamuzi.
Naitwa Bwana Abdi Ramadhani Isuja, katibu wa BAKWATA wa wilaya ya Babati. La kwanza kabisa ambalo nataka kuongea leo hii kuhusu tunakoendea katika wakati wa uchaguzi, tunataka amani ya kudumu. Kama hata kiongozi wetu wa kitaifa amesema kwamba Tanzania yetu tunataka ibaki pale pale. Kwa hiyo nawasihi kama kiongozi wa dini, sisi na serikali ni watu ambao tunasaidiana kuwaweka wananchi katika hali ya utulivu na amani, ili tuweze kwenda katika usalama wa nchi yetu, pasije pakatokea vurugu kama maeneo mengine ya nchi ambayo tunasikia na tunaona kwenye vyombo vya habari kwamba watu wanapoteza maisha kwa ajili ya mambo ya siasa tu. Viongozi wanaonadi kampeni pamoja na wagombea wawe na lugha nzuri za kistaarabu. Kila mmoja anadi sera yake vizuri. Wananchi wako tayari kuwasikiliza. Wananchi huwa hawana vurugu, isipokuwa mara nyingi vurugu huwa zinaletwa na wale ambao wanadi sera. Kwa hiyo niwaombe tu wanadi sera kwamba wawe makini, wawe watulivu, kwa sababu nchi yetu inataka utulivu. Watakaoonekana kwamba wananchi wanawakubali watapata kura tu. Hata ujieleze kwa ufundi namna gani, lakini wananchi wanavyokufahamu watakupa kura tu. Kwa hiyo naomba sana kwa wale ambao wanaoendelea na kampeni, kwa kweli wawe kwanza na roho za imani za kibinadamu, kwa sababu tunakwenda kutafuta viongozi ambao watatuongoza kuleta maendeleo katika miaka yetu mitano. Kwa hiyo wastaarabu, lugha zao ziwe nzuri, wawe na ushirikiano mzuri na wananchi kunadi sera zao, watapatikana tu viongozi ambao wananchi watawachagua. Wananchi hawana wasiwasi, wanawafahamu vizuri kwa sababu tunaishi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.